Kwa mara nyingine tena, kikosi cha kitaifa cha riadha kinakumbwa na kashfa ya kutimuliwa kwa mwanariadha kwa misingi isiyo wazi. Wakati huu mwanariadha huyo akiwa ni Leonard Patrick Komon aliyepoteza mahala pake kwa Paul Tanui baada ya kushiriki mbio za kilomita 10 huko San Juan, Puerto Rico, na hii leo alikuwa anajitetea.
I will not make to report the camp at 24th while I supposed to travel on 22. So Mr. Letting say, we will see, but you have to go and run your race.
When the issue was discussed in November 2010, none of us knew Komon will qualify for this year's World Cross Country Championships. And therefore, you cannot say that the permission was given as early as November last year. That was the competition plan for him, which we do appreciate. But when the athlete is selected to represent the country, then this supersedes all other plans.
Baada ya shirika la riadha kupiga marufuku wanariadha kushiriki katika mbio zozote baada ya kufika kambini, kambi ya Komon Golazo ilidokeza kuwa walipopata ripoti hii tayari Komon alikuwa Marekani, na licha ya kujaribu kumrejesha nyumbani hawakufua dafu.
How can he come back? Supposing now he was in the plane coming back and he has already been removed, what could have happened?
Even the other two girls were stopped and they heeded our advice and they came back. They did not participate. Now, if now we accept Komon back to the team, don't you think we are hurting that team?
Komon sio mwanariadha wa kwanza kutemwa kutoka kambi ya kitaifa. Sammy Kitwara aliweza kutemwa mwaka wa 2009. Na wamedokeza kuwa mtindo huu wa kutowaruhusu wanariadha kushiriki mbio baada ya kuingia kambini hautabadilika. Mwanariadha huyo amedokeza kuwa iwapo shirika hilo litakosa kumrejesha kwenye timu, basi ataendelea na mipango yake mengine ya mwaka huu, huku shirika la riadha likisema kuwa bado linajadili kesi ya rufaa iliyowasilishwa na meneja wa mwanariadha huyo. Huku hayo yakiarifiwa, tayari wanariadha wote wamefika kambini huko Kigali, huku timu ya kitaifa ya mbio za bara ikitarajiwa kuondoka hapo kesho kuelekea mashindanoni kule Afrika Kusini. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.